Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, kuna there is a certain story, kuna hadithi fulani ambayo it has a very wonderful lesson. Hear me. Watu wengi hawajui the way the devil anafanya kazi. Shetani hafanyi kazi without analyzing what he has done. Bila kupima anachokifanya so that ajue anaendelea na kama anaendelea anaendeleaje. Look at this. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 12 mstari wa kuanzia mstari wa pili na kuendelea. The Bible says kwamba Herode alimuua Yakobo, na alipoona watu wamefurahi for him killing James, akaendelea mbele akataka kumuua na Petro. So Petro akawa amechukuliwa amepelekwa gerezani, anasubiria amri ya mfalme so that he may be killed, ili aweze kuwa slaughtered, achinjwe, auawe. Now look at this. Herode anamuua James, Yakobo, and then the church ikakaa kimya. Kanisa likakaa kimya. The church did not do anything. Walikaa kimya as if nothing happened. Lakini angalia, wakati Herode anamuua Jacob and the church imekaa kimya, Biblia inasema alipoona watu wamefurahi, akaendelea mbele akitaka kumuua na Petro. That is when kanisa likaamka. You see, this thing ina happen kwa watoto wa Mungu even today. The devil ameleta mkono wake kwenye your business, kwenye biashara yako, akaleta hasara ya 5,000. Yes, I understand kuna mahali pa hasara kwenye biashara, but when it is the devil now. Aha. No, so the devil amechukua 5,000 akaleta hasara kwenye biashara yako. Ukikaa kimya, if you don't handle that, even if it is technical, hata kama ni mambo ya kimahesabu, you have to handle it in prayer also. Wakati unapiga hesabu zako ukagundua kweli kuna kitu kilifanyika hapa, nikapata hasara 5,000. Hear me. If you don't do anything, the devil will come for 10,000, kwa sababu anajua 5,000 haukujali. When your marriage ikianza kuleta shida, amani ya ndoa yako imeanza kuleta a problem kidogo, ukasema labda amejikwaa tu, and then you don't handle it in prayer, the devil is coming for something bigger in your marriage. Ukiona kuna kitu hakipo sawa na mtoto wako, ukasema hii nahisi kama ni kidogo tu, ni sawa, there is no problem, ni mambo, ni maisha, ni maisha. The devil akishaona hujafanya kitu, he is coming for a bigger thing. That is how the devil works. Now, kuna Wakristo wengi ambao we really do not care. Ukiona katatizo kidogo unakaita katatizo kidogo. The devil analeta shida kubwa zaidi. Leo zimekaa siku mbili tatu, you have not prayed, you think it is normal. You think ni wewe, unadhani ni wewe. It is not you. The kingdom of darkness imeleta uzito fulani, you cannot pray. 2 days you cannot stay and study the word of God. Itaenda siku tatu, itaenda siku nne, itaenda wiki. By the time unakuja kurealize umeshapoa. Hear me. One man of God alisema, the biggest attack a Christian should fear, mashambulizi makubwa na hatari Mkristo anatakiwa kuogopa ni mashambulizi kwenye prayer life yake. And look at this. The devil is very smart. Huwaga nawaambia watu, call the devil anything but never call him foolish. Usije ukamwita shetani mjinga. He is never one. Never call the devil foolish. Are you hearing me? Never call the devil foolish. He is not foolish. Atakuacha siku tatu hujaomba, hafanyi chochote. Wiki moja hujaomba, hafanyi chochote. Ha? Akajua Jumapili you are going to church, anakutengenezea kauzito, anakuwekea ka distraction, unaenda nacho kanisani. Ukifika kanisani, watu wa Mungu wanaongoza maombi, unaomba kwa kuzugazuga. Ukitoka pale anakulima zaidi, you don't pray. Alafu atakuacha, utaona biashara inaenda, ada zinakuja, kodi inakuja, maisha yanaenda, you can supply your family na vitu kama hivyo, you are not praying, anakuacha. And then he's waiting the day ambayo you are empty, you are cold. Hear me.
Akikustrike kuinuka, it will be a problem. It is going to be an issue. Kama ilivyotokea kwa Yakobo. Herode akamua Yakobo, they stayed quiet. Akawa anaendelea kwa Petro, ndio wakafufuka kwenye usingizi wao. Ashukuriwe Mungu, it was not a long while. Akatokea mtu mmoja mwenye hekima kati ya wanafunzi akamwambia, guys, baada ya Petro it is us, so we better pray. Biblia inasema kanisa likaomba. May you take this as your revelation. Mama, umeona mtoto ana shida, mkamate baba, mwambie we are dealing with this situation. Mtoto leo kadanganya, umeona fresh. Eh? Kesho akatukana, ukaona fresh. Something big is coming. So chukua mume, chukua mke, begin to pray. Sio unanielewa mtu mmoja? Huh? A situation imekuwa mbaya, get a brother in the Lord, pray with them. Omba naye. Don't remain like that. Usibakie hivyo. Shetani akianza moja, hear me, hana mpango wa kuishia moja. Never. He is not working like that. Ukiona kitu kimeguswa kwenye maisha yako na ufalme wa giza, deal with it in prayer quickly. Ndio maana as men of God we advise, tunawashaurigi watu, be in a prayer mode. Angalau roho yako iwe juu, iwe nyepesi, iwe rahisi kucapture the frequencies of the spirit. Wakati mwingine sio mpaka tukio lianze moja. Wakati mwingine by the Spirit of God, Mungu anaweza aka open up your spirit, your eyes can see, ukajua kabisa my child anavyoendelea hivi, something is about to happen. Spiritual alerts in the realms of the spirit. Mungu ametupa malaika, he has given us angels. The Bible says, Biblia inasema, je, hao si roho wote wahudumuo wakiwahudumia waliourithi wokovu? Ukisoma sura ya 91 ya Zaburi mstari wa 11, the Bible says kwamba he has given angels charge over us to guide us in all our ways. So angels wako tayari kutuongoza sisi. But the problem is that we don't care. Ayubu 33 mstari wa 14 anasema Mungu zungumza kwa njia ya ndoto na maono wakati mtu amelala usingizi. But man, lakini mwanadamu, mtu hajali. You don't care. Ni ndoto tu. A dream can carry 5 years to come of your business. Umeona ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Shh. Ni ndoto tu. Ni maono tu. Mkristo, hebu amka. Stop giving room to the devil. Hii mambo ya ku praying when you are in church. Wewe mbona una risk maisha yako hivyo? You don't do that. Listen, when you see the devil starting doing something, deal with it. If you don't, he's coming for something bigger. Shetani akifanya kitu kwenye maisha yako kidogo, shughulika nacho. Make sure it stops there. Hakikisha unazuilia hapo. Kwa sababu if you don't do it, anakuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Leo kaleta kaugonjwa, umeenda kwa daktari, daktari anakuambia hatuoni kitu. Unarudi nyumbani. What you do is exchanging doctors. Huh? You don't pray. Daktari wa kwanza amekwambia hamna kitu. Wewe unaumwa, it is your body. You are sick, unasikia kabisa na maumivu. And anakwambia hamna kitu. No, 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 no. Don't do that. Usijifanyie hivyo maisha yako. Ataanza na dalili. Akija anapiga kweli kweli. What is wisdom? Hekima ni nini? When you see something that is not of God happening in your life, na wewe unajua kabisa there is nothing wrong ulichokifanya, deal with that situation. But if you realize kuna mahali ulibugi, be honest with yourself. If you know kabisa you did not pray, if you know kabisa labda maybe you did not obey a certain principle, go back, repent and do what you are supposed to do and deal with that devil. Biblia inasemaje? Mkimbieni shetani, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampinga anakimbia. At the same time you get near to God. Mpinge shetani, anapingwa, achekewi, anapingwa. Spirits are rejected. If you don't reject a spirit, hear me, child of God. If you don't resist a spirit, Inaweza isije kama a spirit, kama spirit ukiwa umelala kwenye ndoto au maono. Inaweza isije like that. Inaweza ikaja kama lust. Inaweza ikaja kama anger, kama hasira. Inaweza ikaja kama chuki, kama wivu. That is a spirit. Haukuumbiwa wewe roho ya hofu. Inaweza ikaja kama hofu. You just fear. Una mapresha. Mapresha ya nini? That is how spirits come. It is very easy to detect some of the spirits. Kwa sababu zina manifest kirahisi. How is it nimeamka asubuhi na hasira? How is it nimeamka asubuhi sina amani? How is it nimeamka asubuhi naogopa? How is it nimeamka asubuhi I cannot think, I'm confused? How is it nimeamka asubuhi I don't have hope, sina tumaini? A spirit is somewhere around. Reject it immediately. In the name of Jesus. I am praying for you who is here and those who are watching. In Jesus' name. May you have an ability to resist the devil. Kusiwe na urafiki kati yako na shetani katika jina la Yesu. Don't open a door and give room for the devil. Mpinge at any level. Don't allow afike namba 2, aishie namba 1. Ikiwezekana una set radars in the spirit. Inaitwa angelic network, angelic traps. Whenever something happens, you know, do you know? Shetani anaangalia mtembeo wa malaika kwenye maisha yako and then anajua Mungu anakaribia kufanya kitu. Anaanza kulima, anaanza kupiga. Cha kwanza anachokipiga is your prayer life. Cha pili anakuja anapiga your faith life. Akishapiga prayer, akishapiga your faith life, ambao is actually connected to the word of God and automatically to prayer. Kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. And then anakuambia build, mkijijenga katika imani yenu takatifu. Praying in the Holy Ghost, prayer and the word. Hivi vitu viwili hivi, when vikipigwa, the devil is coming to do something. Now, if you don't pray, there is no angelic movement in your life. So what happens? The devil comes to attack. Do not allow the devil to kuchukua hatua nyingine. Never, don't do that. Umeshapigwa na magonjwa, pigwa na mateso, mshahara umechelewa, madeni yako hayalipwi, mume anasumbua, mke anasumbua, unaendelea kuvumilia. You're not Jesus. You cannot persevere to the end. That is not the will of God. Hicho kikombe kikuepuke kwa jina la Yesu. Deal with the devil kabla hajachukua hatua nyingine.